Sana tunazungumzia mchezo namba 116 wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam na Dodoma Jiji kutoka kule jijini Dodoma. Mchezo utachezwa kesho majira saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwalimu Ahmed Ally, karibu sana uzungumze na wanahabari namna timu yako imejiandaa kuelekea mchezo huo. Karibu.
Asante. Habari za mchana. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa salama toka ligi ilisimama mpaka sasa tupo vizuri, kwa maana hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kuwa lilitokea labda likasababisha hatutakuwa kwenye mchezo mzuri. So tukizungumzia kuhusu maandalizi kiujumla, tumejiandaa vizuri, tuko nyumbani, lengo kubwa ni point, lakini kikubwa zaidi tunaheshimu ambaye tunakutana naye. Dodoma ni timu nzuri, ina players wazuri, bench wako vizuri, so ni sisi staff pamoja na player kujua tahadhari ni nini, nini ambacho tufanye, basi inabaki ni plani na siri ambacho sisi nini ambacho tutakifanya siku ya kesho. Lakini kwa mashabiki tuwaombe kama jinsi waliweza kujitokeza kwa mchezo ambao ulipita, japo hatukufanya vizuri, naamini tumerekebisha pale ambapo tulipokosea ili tuweze kupata 3 points. Kwa wenzetu wamemaliza kucheza mchezo wa FA, naamini kabisa ni mchezo ambao ulikuwa tofauti na hichi ambacho tunakifanya sasa. Sasa ni kutafuta point, ile ilikuwa ni knockout, na wao bahati mbaya wameteleza. Kwa hiyo naamini kabisa wameona wapi walikosea, kwa hiyo watakuja kwa kujua kwamba wanakuja kucheza kwenye ligi sasa na kuweza kutafuta point. Kinafasi hatuko kwenye nafasi nzuri kama KMC. Sasa kikubwa na nini ambacho tufanye, tunatakiwa tufanye tutoke pale, kwa maana tunaanza na mchezo ambao tuko nao mbele sasa, tuweze kupata point tatu ili tuweze kufikia malengo. It's not easy kupata point tatu, kwa maana ndio maana tunafanya preparation ya kujua wapi ambacho tunaweza tukatumika kwa uzuri wa Dodoma, tuwe na tahadhari napo, na wapi ambapo tunaweza tukatumika kwa madhaifu yao tukaweza tukayatumia. Lakini hiyo inabaki ni siri kati ya staff na sisi wachezaji. Kiujumla tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya huo mchezo ili tuweze kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya kama KMC. So ni mchezo mgumu na ni mzuri kwa maana Dodoma nafasi aliyopo, just labda sisi tukiwin tunaweza tukafika kwenye nafasi aliyopo yeye, lakini kama yeye akiwin na maana ataendelea kuwa juu yetu zaidi. Kiufundi naamini kabisa kila mmoja atatumika kwa kile ambacho walijiandaa, lakini narudi tena kusema Dodoma iko vizuri na wachezaji wazuri, so tuko na tahadhari zote kujua jinsi gani tuweze kutumika kwa mchezo wa kesho. In preparation, technical, tactical, unaona kabisa Dodoma wako vizuri kila sehemu hizo, na vitu vingine inabaki ni plan, jinsi gani tunaweza tukafanya. Tukirudi kwetu the same, tactical, technical tuko vizuri, jinsi gani ya kutumika inabaki ni muda mwafaka wa muda ule, lakini kikubwa tunaheshimu opponent ambaye tunakutana naye na lazima tuwe na hicho kwamba ni wazuri na tujue kwamba wanaweza kupata matokeo popote. Kwa ligi ya sasa ilivyo, haiwezi kusema kuwa uko nyumbani so mnaweza ukawa na 100% ya kuchukua 3 points. Hapana, wanaweza kuja vizuri na plan wakapata matokeo, lakini kikubwa ni kuwa na tahadhari na kujua nini ambacho unatakiwa kufanya walimu pamoja na wachezaji. No, kwa taarifa ya dokta, mpaka sasa mazoezi ya mwisho tulifanya, hatuna taarifa ambayo labda kuna mtu tunaweza tukamkosa. Tofauti ni mchezaji mmoja tu, Mugiraneza ambaye aliumia kwenye mechi ya FA. Huyo ndo hata kuwa mpaka sasa naamini ameanza mazoezi kidogo kidogo, kwa hiyo hata kuwepo kwenye maandalizi haya ya mchezo ambao upo sasa. Lakini kwa wachezaji wengine wote tuliosalia, kwa maana tulicheza mchezo wa biashara, wote tuko kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukammiss. So labda mchezaji ambaye alikuwa hayupo kwenye FA kwa maana ya 3 card yellow, maana labda mchezo wa biashara hakuwepo kwa kadi hizo, kwa sasa anaruhusiwa kuwepo. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tutakuwa wote, tuombe Mungu tuwe salama ili tuweze kufanya kazi ambayo ipo mbele yetu.